Tunakaa hapa kutatua matatizo, tunakaa hapa kujenga. Watu kwa wengine tumeshakopa ya kutosha kwa Mwenyezi Mungu. Tuko hapa ili kuwatengenezea Tanzania mtakayofurahia zaidi. Nataka kuambia vijana, hakuna mahali pengine pa kukimbilia, wewe ni hapa hapa. Tubanane hapa hapa, tupatengeneze hapa hapa, na mojawapo tutengeneze tume ambayo itatatua matatizo yetu. Jambo la pili ambayo ningependa kuliona kwenye tume na kwenye mswada, tume wajibu wake mojawapo itusaidie jambo moja, iweke utaratibu wa kudhibiti fedha. Mimi niliwaambia Watanzania nitawajaza mapesa kibao, lakini nilikuwa sina nia pesa hizo zitumike kama kununua uchaguzi. Uchaguzi wa sasa ni mnada. Ukiwa na hela nyingi unakuwa mbunge, huna hela no ubunge. Hao vijana wanataka sijui tuingie wapi. You have no money my friend, forget it. Ndio kweli. Na sasa imeenda mpaka chini.
Asante mzee Cheo, tumalizie.
Katika kumalizia, ndio nasema jukumu mojawapo kubwa ambayo tume ingepewa ni kama uratibu, ni pamoja na kuhakikisha matumizi ya pesa hayaruhusiwi na adhabu kali ifanyike. Kuna watu hapa ambao wameishi zamani walishaambiwa hutachaguliwa, hutashiriki kwenye uchaguzi kwa zaidi ya miungo miwili. Sitaki kumtaja jina, lakini mtu maarufu, kwa sababu alipika wali wakati wa uchaguzi. Leo watu wanatuibia serikalini, wanatuibia sehemu mbalimbali ili kukusanya hela ya kuwa wabunge. Kama mpendi kusikia hilo, shauri yenu, lakini ndio ukweli. Kwa hiyo ningependa hilo jukumu lifanyike.
Asante, asante.
La mwisho, kwa nini tusiende na utaratibu wa proportional representation? Haya mazungumzo yote ya kina mama yangemalizwa na utaratibu huo, kwa sababu tunashindana vyama na hatushindani watu na pesa kiasi gani. Vyama vishindanishe, vishinda sera zao. South Africa wanafanya hivyo, nchi nyingi Ulaya wanafanya hivyo, na hii ndio inasaidia kuwa na serikali ya umoja wa taifa, namna ya kuchaguana. Kwa sasa hivi wale ambao wanahonga na ubaya, jamani, mnatudhalilisha mnaohonga. Unahonga kibiriti, unahonga kabodo, kabodo ni karibu 100 shillings, unahonga chumvi.
Asante, asante sana.
Kwa hiyo ndugu yangu, najua wewe unataka numbers. Mimi na wengi ambao tumetengeneza kikao hiki tunataka ideas. Kwa chagua numbers or ideas. Tupe nafasi tutoe mazuri ya kujenga taifa hili. Hiyo ndio maana tuko hapa, sio wangapi wamechangia. These numbers kwako, lakini mantiki ndio inaofaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.